Leo tumepata bahati nyingine kubwa ya kipekee, tumekutana na mwanadada ambaye alitrendi sana mtandaoni kwa kujichora tattoo ya Harmonize. As you know, jambo ambalo limekuwa likitrendi kwa sasa ni kuhusu Harmonize, Paula pamoja na Kajala, lakini pia huyu mwanadada ni miongoni mwa watu wa karibu na Konde Gang na amekuwa pale kwa kipindi fulani na anawajua vizuri watu wa Konde Gang. Sasa siku ya leo tunataka tujue kwa upande wake yeye ni nini ambacho anakifahamu kuhusiana na sakata hili ambalo limekuwa likitrendi sana. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Umeadimika, nini kinakufanya uadimike?
Nipo
Maisha yanaendeje?
fresh kama unavyoyaona.
Okay. Umaarufu uliopata kutokana na kuchora tattoo unakupa faida, unakupa hasara?
Faida naiona, hasara naiona, kawaida. Yeah.
Nataka tuende moja kwa moja kwenye point. Miezi kadhaa iliyopita ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walisafiri kutokea Dar es Salaam kwenda Mwanza kwenye zile Inda Club za Harmonize. Experience yako ya kipindi kile ni kitu gani ambacho ulikiona?
Nimeona vitu vingi pia nimeenjoy, yani kila kitu nimependa huko nilipoenda.
Okay. Nataka kujua kipindi kile Kajala alikuwepo kwenye ule msafara?
Mimi hayanihusu. Sijui.
Okay. Unazungumziaje kuhusiana na mahusiano ya Harmonize na Kajala kuvunjika? How do you feel ukiwa ni miongoni mwa watu wa Konde Gang?
Kasema nani amevunjika?
Yamevunjika, Harmonize pia amerasmisha hilo jambo.
Mimi sijui kama amevunjika.
Lakini ni utajisikiaje ikithibitishwa kwamba mahusiano yao yamevunjika?
Nitajisikia vibaya, tena nitajisikia vibaya sana kwa sababu mimi nimependa walivyokuwa, yani nimewapenda pia. Mahusiano yao yalikuwa mazuri, yalikuwa pambe. Sitakuwa sijisikii vizuri kama wakiachana.
Ulishawahi kukutana na Kajala?
Eh, nishakutana nayo.
Okay. Umzungumzie kifupi, yuko vipi?
Yaani yule yupo tu, kwanza ni mcheshi. Ni mtu mwenye upendo. Yaani ni mtu, yani sijui nimfananishe na nani, ambaye hata nilikuwa nikimuona kwenye TV nasema dada analinga sana. Ila nikutana naye live nimependa, nimeenjoy naye. Yeah.
Inasemekana Harmonize na Kajala wameachana na chanzo ni Harmonize kumtaka mtoto wa Kajala. Hili unalizungumziaje?
Huo ni uongo bana. Haiwezekani Harmonize akamtaka Paula hata siku moja. Kwa sababu anajua kama mimi natoka na mama yake. Alafu atoke hapo atoke pia na mtoto. Hicho kitu ni cha uongo. Mitandao tu hiyo kishenzi shenzi.
Unamzungumziaje Harmonize kwa vile ambavyo anazungumziwa kwa sasa na kwa jinsi ambavyo unamfahamu wewe kutokana na hili sakata?
Mimi namzungumzia vizuri, siwezi nikamkandia mimi.
Huwezi ukamkandia kwa ajili ya ushabiki au vipi?
Hapana. Yule bwana akosei. Mimi sijamuona, sijawahi kuona kama Harmonize akikosea jamani. Sijawahi kumuona akakosea hata siku moja.
Okay, kuna wimbo ambao ameuachia Rayvanny, kuna baadhi ya maneno yanaashiria kwamba huenda Harmonize akawa anatumia labda bangi nini na nini. Kwa kipindi ambacho ulikuwa karibu na Harmonize, ulishawahi kuona Harmonize kutumia vitu kama hivyo?
Sijawahi kumuona. Sijawahi kumuona anavuta bangi. Labda wao ndo anavuta bangi. Namuogopea. Sijawahi kuona anavuta bangi.
Paula ushawahi kukutana naye?
Paula, hapana, sijawahi kukutana naye. Nimekutana tu na Kajala basi.
Sawa. Inasemekana kuna video za faragha ambazo Harmonize alimtumia Paula. Hili pia ukiwa kama ni mtu wa Konde Gang, unalizungumziaje?
Kamtumia wapi jamani? Yule alikuwa anaongea tu na mwanae jamani. Yule mwanae, yule Paula ni mwanae. Kwa hiyo mimi sijaona kama video ile kamtumia Paula. Huo ni unafiki tu na uongo mitandaoni. Ila ile siku anaongea na mwanae, kwani mimi siwezi kuongea na babangu video call? Daddy. Naweza kaongea naye.
Mtu ambaye anataka kutembea na mama na mtoto, wewe unamchukulieje huyo mtu?
Ah, swali gumu. Inatokana na mzazi na mtoto wake pia yenyewe. Labda mwenyewe amependa kushare ipo hivyo, lakini mimi mtu ambaye atashare baba mimi nitembee na babangu akufikia, hicho kitu hakituwezekana hata siku moja. Sitopenda. Kwanza sipendi.
Okay. Mtu ambaye anatembea na mama na anamtaka mtoto mtu, ukiambiwa umpe adhabu utamchagulia adhabu gani?
Sijajua bado. Sijui nimchagulie adhabu gani, ila apewe adhabu ya kutosha.
Mbona unacheka?
Sasa nimefurahi, nitanuna.
Umefurahia nini?
Nimefurahi tu kusikia hivyo kuna mai. Kawaida bwana. Lakini mimi sidhani kama eti Harmonize eti atakuja kutembea na Paula. Hicho kitu hakitowezekana. Huo ni unafiki na uongo ambao wanaofanya.
Okay. Unazungumziaje hii vuta ni kuvute ya Harmonize pamoja na Rayvanny?
Huyo
Unazungumziaje vuta ni kuvute ambayo imekuwa ikiendelea kutrendi mtandaoni baina ya Harmonize pamoja na Rayvanny?
ujue Rayvanny anaingilia mambo ya muhusu. Hakimuhusu hata kidogo. Ndo yale yale aloimba Ibra. Yaani hayamuhusu. Hii familia acha ibaki familia ya Konde Gang. Ya baki huko kwao. Kwa sababu anaingilia mambo ya muhusu wala nini. Yeye cha kufanya ainue tu ile nani yake aloizindua basi, sio kuongelea mambo ambayo hayamuhusu. Sawa. Anajisumbua tu. Anataka kushindana na mwanajeshi. Hatuweza. Yaani anajisumbua. Yeah.
Unahisi ni nini kipo kwa Harmonize ambacho amemzidi Rayvanny?
Kamzidi vitu vingi sana. Vitu vingi.
Okay, nitajie hivyo vitu ambavyo unaona kabisa Harmonize anamzidi Rayvanny.
Mimi siwezi kuvitaja ila vinaonekana. Hata nyinyi mnaviona. Sasa Rayvanny ana nini zaidi ya makelele tu. Anaingilia vitu havimuhusu. Mizali vingekuwa vinamuhusu basi na yeye, yani havimuhusu kabisa, ni shobo tu zinamsumbua. Atulie huko kama vipi anaweza, mimi namshauri Rayvanny amchukue Faima, amchukue mtoto wake, walee mtoto. Hayo mambo mengine anaingilia hayamuhusu kikeni wala kiumeni. Yaani hayamuhusu kabisa, asitaki kumtibua. Yaani hayamuhusu, afanye mambo yake, achukue familia yake ile. So huku anajifanya kuingilia familia za watu wakati ya kwake anaharibu huko. Haimuhusu hata kidogo.
Okay, ukipata nafasi ya kumshauri kitu chochote Kajala, unapenda kumwambia nini?
Mimi namshauri tu kama superwoman, kama mama bora. Ya atulie na maisha yake, achane na watu ambao wakijingajinga au mambo wanaongea mambo ya kijingajinga ni. Achane nao. Po hivyo yani.
Unalizishwa kwa asilimia ngapi malezi ya Kajala pamoja na malezi ya Kajala kwa mtoto wake Paula?
Kila mtu na malezi yake. Mimi nimelelewa hivi naye analea hivi. Kwa hiyo mimi siwezi kumshauri kwamba amlee mwanae kama nilivyolelewa mimi. Hicho kitu hakituwezekana. Kila mtu na malezi yake. Yeah.
Okay. Neno moja kwa Harmonize kutokana na issue ambayo imekuwa ikitrend kwa sasa.
Mimi namwambia tu apige moyo konde. Hawa raia wanasumbua hapa, yani apige tu moyo konde, aendelee na maisha yake. Kama hivi azidi tu, yani azidi kupendezesha mashabiki wake.